Tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka UNESCO wametangaza kwamba itakuwa ni siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani kote. Na kwa sisi Tanzania ambako ndio nyumbani kwa Kiswahili, hii ni siku yetu hasa. Sisi wizara hatupoi. Hivi ninavyozungumza tarehe 29 tumefanya marathon kule Arusha, ndio ilikuwa mwanzo sasa wa maadhimisho. Yaani tumeanza tarehe 29. Yaani hii shughuli ni ya tarehe 7, lakini sisi tumeanza tarehe 29, tumeanza na marathon kule Arusha, imefanya vizuri sana, tumepeleka ujumbe wa kukienzi na kukikuza Kiswahili. Kiswahili sasa sio lugha ya Tanzania na wala sio lugha ya Afrika Mashariki, ni lugha ya dunia. Kwa sisi wa Tanzania ni lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha inapokuwa lugha ya kimataifa iwe lugha ya kimataifa yenye ubora wake. Tusipojiangalia haitakuwa kwenye ubora tunaotaka. Mtu badala ya kusema watu atasema batu. Sasa hatuwalaumu, lakini ndio hivyo tunakwenda. Wale ndugu zangu wa Kongo sio batu, watu. Lakini hata hapa Tanzania bado kwa makabila yetu pia wale watani wangu wale wa Makonde sio nti, mti. Tunaelimishana polepole, lakini ndio raha ya lugha yetu ya Kiswahili. Lakini tumeanza tarehe 29 kwa marathon. Tarehe 3 tutakuwa na kongamano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mgeni rasmi atakuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba. Tunaomba mfuatilie mdahalo huu. Kutakuwa na nchi takriban 15 zitashiriki kwenye mdahalo huu. Tunajadili namna ya kukiendeleza na kukikuza zaidi Kiswahili, umuhimu wake kwa jamii na utayari wa nchi mbalimbali kujifunza Kiswahili. Na sisi wa Tanzania tunayo fursa ya kupeleka walimu wa kufundisha Kiswahili kwenye nchi mbalimbali. Tutakuwa pale na uwakilishi kutoka Italy, kutoka Uturuki, kutoka Ujerumani, kutoka Ulaya nzima ile London, kutoka Marekani na nchi majirani, na wenzetu nao pia watakuwepo, Rwanda, Burundi, Kenya, wote watakuwepo. Wote tutakuwa tunahanikiza, tunachagiza ubora na uzuri wa ulumbi, lugha yetu adhimu na akrama ya Kiswahili. Kwa hiyo tuwe pamoja, tufuatilie mdahalo huu. Tutakuwa tuna matembezi ya wanafunzi, watatembea kutoka Biafra wanakwenda mpaka, wanapita pale Kinondoni studio, wanakwenda mpaka Posta, viwanja vya Posta pale kwa ajili ya maadhimisho. Lakini pia tutakuwa tuna mdahalo pale Alliance Francaise, tutakuwa tunajadili pale namna ambavyo nchi mbalimbali zenye utayari wa kuanzisha vituo vya kufundisha Kiswahili zitashiriki na kufanikisha jambo hilo kwa kushirikiana na sisi. BAKITA wako tayari. Lakini pia tuna tukio pia tarehe 6 tutakuwa na media tour. Kuna kitu kinaitwa Mwanamke Hazina. Mwanamke Hazina. Watakwenda kueleza namna ambavyo wanawake wamekuwa hazina. Na niwaambie tu, niwakumbushe, sisi wote tunaotamba leo tunazungumza Kiswahili kama lugha yetu ya kuzaliwa, tulianza kufundishwa na akina mama. Kwa tunataka tuwaenzi kina mama na tutambue mchango wao na kazi kubwa wanayoifanya. Lakini zaidi ya hapo pia kuwaeleza duniani kote kwamba Tanzania tumeanza kutoka kwa kule kwenye kumuona mwanamke si kitu, sasa mwanamke ni kitu. Rais wetu ni mwanamke, spika wetu wa bunge ni mwanamke. Na mwisho wa siku ndio hiyo siku yenyewe ya kilele tarehe 7 tutakuwa pale ukumbi wa kituo cha kimataifa cha Julius Nyerere. Tutakuwa na siku yenyewe ya kilele. Mgeni rasmi atakuwa waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Ndio tutakuwa tunaadhimisha siku hiyo, tuambizane mambo mbalimbali, tujadiliane, tuwekeane mikakati na kueleza mwelekeo wa namna ambavyo tunakwenda. Tunao mradi mkubwa wa kubidhaisha Kiswahili, mradi mkubwa sana huu wa Tanzania muusikie. Tunataka lugha ya Kiswahili pamoja na kwamba imetokea Tanzania na sisi tutakwenda kufundisha, lakini pia hii na yenyewe tuione ni bidhaa ambayo sisi wa Tanzania inatakiwa tunufaishe, ituletee wawekezaji, ituletee watalii, tupeleke vijana wetu waende wakafundisha wapate ajira huko, dunia nzima ichemke kwa kuzungumza Kiswahili. Takwimu zinaonyesha kwamba Kiswahili sasa hivi kinazungumzwa na watu takriban milioni 500. Kwa hiyo hao ni watu wengi. Nadhani itakuwa ni lugha katika lugha 5 zinazozungumzwa na watu wengi, Kiswahili ni mojawapo. Kwa hiyo tukishakuwa hapo, sio mahali, si haba, ni mahali pakubwa sana. Kuna nchi zimeendelea sana, lakini lugha zao hazipo hata kwenye 10 bora. Lakini lugha yetu ya Kiswahili iko juu.